Tujaingia hapa saa 8, lakini tulikuwa na shughuli mbalimbali. Naomba mtusamee, mmetusamea? Mmetusamea? Ndio tuanze hii kazi tukiwa kwa roho moja. Bwana asifiwe.
Amen.
So poleni sana tumechelewa, lakini saa ya Mungu ni saa ya Mungu. Pengine Mungu alipanga kuja hapa saa hii na tumalize. So tutaenda tu straight. Priest hapa tunafanya handing over ya priest. Tuko na pastor, tuko na chief minister. Chief minister huyo alikuwa anashikilia kama pastor wa hapa, because pastor alienda nyumbani. So itakuwa mbaya to hand over kwa chief. Wacha nilikuwa naonelea hand over tu kwa vitu zote. Sasa yeye akiondoka pia atarudi tena kwa hand over kama pastor. So that's why tutaomba tu radhi. Najua ni assembly moja ndio imebeba sub county. Sub county tena ni assembly. So anything tutahitaji najua iko shared from assembly to sub county. So hata tukijaza form tutajaza ya pastor, yes, tutajaza chief minister, but vitu ni the same tu, najua. Kitu tofauti hapa ni bendera tu. Kuna bendera ya sub county, kuna bendera ya assembly. Hizo ndio inaleta tofauti, but hizo vitu zingine najua ni the same. Sasa chief, yes, chief ndiye alikuwa anashikilia kama pastor. Tuko na pastor sasa. Tuko na pastor sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
So kabla maybe hatujaanza, nitapea, nimetembea na wageni hapa, wacha watusalamie, alafu tukianza tumalize tu. Tutakaa sana, najua tumechoka. Tukikaa hapa sana maybe 30 minutes tutakuwa tumemaliza kazi yetu, na tunashukuru Mungu. So wacha nilete ule kijana ako wapi? Natembea na mwana youth hapa. Kuja usalamie kidogo. Mwana youth ako kwa msafara yetu. Wacha wewe pia salamie.
Ina survive nini? Walai.
Yeah. Amen.
Karibia tu. Usimng'ole.
Asante sana. Frank ni mwana wa Israeli. So lazima akiwa kwa msafara yetu lazima asalamie.
Walai unadharau mtu hivi. Walai na Mungu asikie kilio basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na nani tena tumetembea naye?
Walai nakuombea ikuje.
Karibu utusalamie.
Nasalamu madhabahu ya Bwana. Jambo.
Jambo.
Jambo tena.
Jambo.
Jambo ya
Jambo.
washiriki kwa ujumla, hamjambo?
Jambo.
Jambo tena.
Jambo.
Sasa langu sina mambo mingi leo. Leo ni siku ya handover. Mumekaribisha mgeni. Hiyo tu nilikuwa nataka kujua kama mumekaribisha ama mjakaribisha.
Ndio. Tumekaribisha.
Sasa kama mumekaribisha, mimi sina maneno mingi. Unaona venye yako, mimi ndio bora.
Eh.
Sasa venye nimewaletea yeye, usimpe pressure tafadhali. Sina mwingine ni yeye. Asanteni sana.
Amen. Bwana asifiwe. Na Chief Minister hapa. Chief pia tusalamie kidogo.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Ingawa umesalimiwa na senior priest, kuhani, ministers, kuhani wote, pastors, CS. Jambo.
Jambo.
Jambo tena.
Jambo.
Jambo siku ya leo.
Jambo.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Mkutano yote kwa jumla mrembe.
Mrembe.
Mrembe tena.
Mrembe.
Mrembe hadi over.
Mrembe.
Asante sana. Mimi pia nimefurahi kufika mahali hapa na mimi si mgeni, but kwa ajili ya saa inabidi tuende vile tunaendeshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Tumeleta mgeni vile mtumishi amesema, mlinde, mweke vizuri ili at least tukirudi tena next time tupate ako sawasawa kimwili, ako sawasawa kiafya, ako sawasawa kiroho.
Walai nakukulia ndani Nakukulia ndani. Nikula
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Kwa majina, mimi naitwa Chief Minister Daniel Ouma, Embakasi North Sub County.
Ama hao ni mapale wako. Hao ni mapale wako.
Ni hayo tu, Mungu awabariki. Kwa sababu ya saa ni hayo tu, asanteni.
Media.
Amen.
Harambee
Nakukulia ndani.
Jambo. Jambo.
Walai nakukulia ndani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo kwa jumla, mjambo.
Jambo.
Jambo ya Jumapili.
Jambo.
Jambo ya Gospel.
Nakukulia ndani walai.
Jambo.
Kwa ajili ya saa, mimi naitwa Daniel.
Ninakukulia ndani. Haya.
Mimi ni mwenyekiti wa ujenzi wa Nairobi.
Nakukulia ndani.
Kwa ajili ya saa, pia tukubalie tuseme tu kitu moja, kwa sababu chief ambao hapa anaondoka na yeye ndiye alikuwa pasta.
Walai.
Bwana Yesu asifiwe.
Pita. Amen.
Kuna harambee tunataka kufanya kujenga plot yetu pale, na kuna form nilileta hapa.
Nakukulia ndani.
Pastor alio anaondoka na chief. Umefanya kitu?
Geti
Lakini fomu yangu iko hapa. Fomu ya iko.
Iko fomu iko.
Inaonekana pastor ajui ama chief ajui. Mmechanga kitu?
Kuna kitu kidogo imechangwa na inaendelea kuchangwa.
Naendelea kuchanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka chief ambao wataingia na pastor ambao wameingia. Tunataka kujenga, najua hii kanzu ni safi.
Ndio mnaona.
Hii mkikata hii mabati na hii kanzu ni shilingi ngapi? Kanzu ni elfu ngapi? Kanzu ni elfu ngapi? 4,000. 4,000 na hii mabati inafanana kweli?
Fanani.
Inafanana?
Hapana. Haiwezi fanana.
So Waisraeli tukue watu ambao hatuwezi sona kanzu ya shilingi 4,000 tunakuja kukaa nayo kwa matope.
Wananchi.
Si ni makosa? So nataka nikijenga Nairobi, hata hapa nijenge, tufanye harambee, tujenge hapa. Unaona ile kanisa mko hapo inakaa kama nyumba ya mbuzi.
Sasa tona anatumatuma hapa.
Nikisema hivyo najua nimesema mbaya, lakini ni ukweli.
Tunamkuja tupata mtu hapa, anatuma nani bwana?
Waisraeli mnapenda hii vitu, si ati tunapenda kwa sababu tuko na pesa na hatutaki kufanyia Mwenyezi Mungu kazi. Hao watu wanabarikiwa, wanapata watu wananunua plot, wanajenga kanisa, wananunulia askofu gari. Si Mungu anawabariki.
Yeah.
Lakini sisi tunajinyima na tuko na pesa. Isaranga mnaweza kaa kanisa kama hii? Eh?
Hapana.
Hata ni aibu kama tunaingia hapo. Na muone mnafurahia, mnaabudu Mungu kwa hii kanisa. So kama bado niko chama ni ujenzi, sitaki hii mchezo na wao.
Wewe huwezi nijengea bana.
Hii ni kanisa mbaya kushiriki hapa.
Mimi nataka
Ndio ya kwanza kuwa mbaya.
Hata mtu akikutana naye mgeni anasema tupeleke, nataka kuingia kanisa hili leo. Utakuwa utaaibika ukimleta hapa. So mnisaidie tujenge Nairobi. Tukishajenga kanisa ya Nairobi, hata hizi tutafanya nini? Tutajenga. Najua mnajua Kariobangi sasa hii waliambiwa tu pap, sasa hii kanisa inatolewa hapa. Ilibidi tukaenda na kuhani, tukaenda na CS ili watu watoe hapo kwa sababu walikuwa wamejenga kwa njia. Kwa miaka karibu 20 watu wa Kariobangi wanaomba kwa njia, lakini wanaabudu Mwenyezi Mungu, wanafurahia wako na kanisa Nairobi, lakini wamejenga kwa njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kama Mungu amenisaidia bado niko mwenyekiti ya ujenzi. Pastor ambaye ameingia hapa na chief. Tuombe Mungu hii kanisa turudi tusiombe kwa hii kanisa. Kama Mungu ametusaidia, nimesema tulichaguliwa viongozi ambao wako wadogo. So wacha tu focus tujenge Nairobi, Nairobi badilike, kwa sababu hatuwezi kaa kwa hii mabati miaka nenda miaka rudi na tunashiriki kwa kanisa. Na hakuna Mwisraeli ako na kanzu ya chini ya shilingi 1,000. Kwa sababu unapata Waisraeli wako na kanzu 4, kanzu 5, kanzu 6 na ni pesa imesonwa. Na mkiambia toa shilingi 1,000 tujenge kanisa, hataki kutoa. Bwana Yesu asifiwe. So naomba Chief Minister ambaye anaingia na pastor, munisaidie tujenge Nairobi na mimi niwasaidie tujenge hii kanisa.
Amen.
Mimi niko willing, mkiniita nitaita wa marafiki zangu tujenge hapa, tukuje na siasa hapa, tuweke foundation hapa. Hata kama hapa ni kwenu, tuweke kanisa ambao inaonekana. Hata kama ni kidogo ionekane ni kanisa maridadi ambao hata mtu akikuja atasikiki kwa kanisa, ambao hata ukiambia mtu umetoka kwa kanisa, hata Mungu hata malaika anafanya nini?
Anafurahi.
Anafurahia. Tusitoke kwa kanisa tunakaa kama mbuzi, lakini nje tunakaa kama si Mwenyezi Mungu awabariki. Kama nimesema mbaya, lakini sio mbaya, nimesema ukweli.
Ah.
Mimi siasa natembeaka na mimi kwa sababu nasemanga ukweli. Unajua siasa asemanga ukweli, yeye anachekanga. Si Mwenyezi Mungu awabariki. Ni mwenyekiti wa ujenzi. Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Napendanga yeye kwa sababu ya hiyo ukweli. Poleni, nimejua watu wa Siranga wamepata shida hapa mara mingi, na kama kaunti hatujaisimama nao. Bwana asifiwe. Amen. So kwa yule chief anaingia na pastor anaingia, Tuite tu. Hii tunaweza tengeneza. Tutoe hata kama hizi mabati. Tukuje hata kama tuna bado tutakaa kwa mabati, ikuwe ile safi. So tutakuja hapa marafiki tupige harambee. Hapa tuko na memba wetu Ibrahim. Tuko naye kwa development. So pastor, hii ifanye as quick as possible.
Acha ujinga kwani wewe. Acha kuniingizia hizo. Na mimi nakwambia acha hizo bana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata before hiyo next month iishe, tukuje tupige harambee hapa.
Acha kuniingizia hiyo. Haya.
Najua mling'ang'ana mkanunua mabati vitu kama hizo, lakini nataka at least hapa kwa ukuta pia tujenge kuwe safi kidogo.
Sisi mzabu data. Wala wewe chukua bana.
City tusalamie kama city wa Nairobi.
Kweli, lakini wacha
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasalimu viongozi wangu
Rembe. Rembe. Rembe.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Miriam Juma, Treasurer wa Nairobi. Ubarikiwe.
Thank you. Bwana asifiwe.
Amen.
So karani, nitakuja hapa mbele, nataka sasa unisaidie. Mimi tutasaidiana na karani ni nani? Si ni ndugu Ibrahim hapa. Kuja. Kuja tu hapa. Nataka tufanye
Nimerudi hapa tena.
rudi hapo tu.
Nilikuwa nimesahau.
Utolee hizo ngoma.
Bwana asifiwe. So
Wafanye na maneno
pastor yule ambaye alikuwa hapa alikuwa anaitwa nani karani?
Hapa naitwa Ezekiel. Ezekiel Wandera.
Ezekiel Wandera.
Yeah.
So nani ataongea kwa niaba yake? Wewe ama ni chief?
Chifu ndo ataongea kwa niaba yangu.
Aliingia hapa lini?
Ni mbaya. Wachana nayo.
Eh? Last year. Mwezi wa June.
Kwani ananiambia ile wakati watu walikuwa wanarogota karatasi.
Kwa June, eh? June 2025. So yeye hakuwa pastor, hakuwa amekuwa transferred kutoka hapo.
Kwani cheza fight. Cheza haraka. Kwani mimi tena mimi ulipangi kwa yangu.
Tuko na kijiji ngapi?
Yenda kwanza.
Kijiji mko nayo hapa?
Kijiji ni moja tu hii.
Moja.
Namkumbusha. Naona mimi mjanja wa uongo nataka kunikumbusha.
Hiyo wakati alikuwa na bendera kanisa ya Assembly ya Siranga,
Ya assembly.
stamp
Tangu hii
ya Siranga
inahitajika.
kama ziko kuna file ya kanisa file. Kuna kitabu ya wageni? Hamna kitabu ya wageni.
Korogea watu korogea.
Kuna license ya hii kanisa ile ya Israeli au wanakatanga
Uliza rasta ameokota nini?
license iko si ya sub county, nataka ya assembly. Hawakukata. Haya, kifuli si huwa mna lock ile mlango, kifuli na key ama ni ya mtu binafsi? Kifuli ya mlango ni ya Ni ya kanisa ama ni ya mtu? Msiende over kama ni ya mtu.
Atakuja
Niko ulikuwa hapo?
Kwa Hii leta kifunguo.
Na key. Oh, sasa ndio nayo.
Leo ndio ametuma.
Biblia ya kanisa. Ya kanisa. Usilete ya mtu, wacha kuangalie
Na hii hakuna ya kanisa hakuna.
ya kanisa kuna. Tuma ya watu. Katiba. Unajua venye sheria zetu zinasemaje? Wewe mbona umevaa kanzu? Ni sheria?
Katiba hiyo.
Mko nayo kweli?
hawana ya kanisa, wako na
Hawana ya kanisa. Haya, pale ambapo mnaandika watu ambao wanakuja washiriki majina yao.
Tunaweka tu kwa hii kitabu yetu
Haya, hiyo nimebeba kila kitu.
kila hata kalamu.
Hii pia imebeba, mnaandika hadi watoto.
Haya, watoto iko
Kitabu yenye mnaandika rekodi ya watoto.
Peleka pale.
Yetu.
ni kwa mingi hii, leta hata hiyo, leta
Hii ni ya watoto. Na hii ni
Young registration.
oh.
Yeah.
Haya. Kitabu ile ambayo mnaandika pesa, wale ambao wamejiandikisha, natoa ni gani?
ndio hiyo inakuja.
Registration.
Leta.
Wenye wamejiandikisha ni leta
Hii ndio imebeba ya hadi ya watoto. Aha, 10% record mnaweka wapi?
kwa hii
Budget
budget pia
kwa hii. Sasa hii budget tunakwama hapa kwanza. Toa hii ile umeweka hapo ndani.
hii.
Kuna form umeweka hapo ndani.
Oh, hii bado ni ya Israeli.
Yes, leta hiyo hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekwama hapo ili nijulikane nimekuwa hapo. Na sikukuja tu hapa kucheza, nimekuja kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Nataka muniokoe. Bwana Yesu asifiwe. Chukua tu simu yako.
Angalia kwa message yako.
Eh? Simu tu nataka mchukue, unafinya simu yako. Sitaki deni yenye uko nazo huko nyuma. Nataka tu lipe pesa leo, shilingi 10 peke yake. 10 tu, si pesa mingi. Ama
Nilikuwa nimewaonesha na pia
umelipa? Wametuma.
Kuna wengine walikuwa wameshafanya ya
Oh, good.
na wengine
Sawa. Hawajatuma.
pledge, wamesema watatuma hata kesho.
so
Oh, sawa. Wametuma leo.
Ya wametuma, washatuma ya.
leo hebu onyesha mmoja ndio ajue.
Nani alituma?
Mmoja mwenye ametuma hiyo message asome tu.
Mmoja alituma,
Eh, good. Sawa,
nilikuwa
Kwa
sasa nimefurahi.
nimewaonyesha
auseme yenye umetuma na balance yenye imebaki.
kuonyesha uhakikishe, kwa sababu niliwaambia vile kwa wale walikuwa wametuonyesha
Yes.
Nikifanyie nikikwama
hivi, alafu wawasome
Yeah.
Na mtu mwenyewe ajua.
matie plaque.
Niko hivyo pale amesongeza ni hapo.
Leo tu niangalie. Good. Huyo ametumia 150, hizo ni siku 15 nimelipia. So Mwenyezi Mungu awabariki.
Amen.
Yeah, huyu sasa ametuokoa. Wale wengine,
Na ule mwingine tena.
yes, wale wengine hamjatuma tafadhali. Ni kutuma tu shilingi 10 kila siku. 10 bob tu peke yake. Alafu ukimaliza hiyo unakujia risiti na kupea risiti. Bwana asifiwe.
Amen.
So jitahidi tu. Ukifikisha tu 300 unakujia risiti tunakupatia. Sasa wewe umebakisha only 150 upewe risiti. So hiyo ingine ukipata jitahidi tu hivyo. Kwa miaka itakuja 3650.
Mwaka mzima. Kwani alikuwa amemaliza yeye. Ile siku tulikuwa pale, yeye alilipa yake yote. So yeye ndiye ananidai receipt hapo Nairobi na watu wengine wengi. So receipt nilikuja nazo kutoka Nineve jana, tuko nazo, nitawaandikia.
Watu wacheze.
Mavuno mnaandikianga wapi?
Uwanja hapa.
The same. Na wanatoanga.
Rudi nyuma kwa uwanja.
Nyinyi mnatoanga mavuno? Watu wa Siranga? Eh? Haya. Mavuno ni kile ambacho maybe nyumbani huko anaipata kwa mashamba. Mtu anaenda huko anatoa maybe kwa nane ama times 8. Anaweza kwa kanisa. Nairobi hapa hatuna penye tunalima, lakini tunalima kwa kazi. So Nairobi iliwekwa flat rates ya 1000. So ukipata hiyo 1000 unatuma kwa hii paybill ama kuna message itatoka ya mavuno. Askofu mwenyewe atakuja, atakuwa anatembelea campus ya kuombea mavuno. So tukue tayari, tukue tu tayari, kutoka tutakuwa tunasanya mara moja, then nakuja naombea, alafu tunagawa.
Tume tu kwa hiyo.
Si uende uchukue namba yake 07
Huyu hawezi toka hapa, huyu ni
Halo.
07
karani na yeye ndiye atatusaidia.
11 10
Oh, umeshafika. Si tumetembea kwa mlango, vijana wanacheza hapo vitu zao.
11 10
Haya,
Oh, sawa sawa.
11 90 92 86.
mko na hapa mnalipia ama hamlipii hapa?
Hapa tulipii.
Palipeni.
Kweli.
Na mko na kiti maonyesha hapa ni yenu. Wacha niongee pole pole wale wasi.
Agreement tuko nayo lakini hatuna hapa sasa hivi.
Iko. So mtaphotocopy hiyo agreement, tutapea mchungaji yule ambaye anaingia hapa.
Yeah. Sawa.
Siku atatoka yeye pia na achukue.
Sawa.
Ndio sisi tukue safe, tujue kama county mtu asikuje tu hapa afunge hii nyumba.
Yeah.
Because kesho tunaweza rudi tupate mtu amefunga hapo mlango na atasema leteni barua.
Yeah.
Lakini kama tuko na copy tutasema barua yetu. Haya, mko na ngoma ni ngapi za kanisa, si za watu?
Ngoma tebu
Ya kanisa tu ndio nataka, si ya watu.
Nne
4.
ziko tano, hiyo ingine imeraruka.
na ndogo.
Inaweza kuwa tu ya sita sababu tutaifanyia repair.
Ni ngapi? 6.
Nataka tu kukaa
Hadi ile kuna ngoma pale,
Eh, hadi hiyo ni yetu.
eh?
Ni zetu zote.
Mmehesabu hadi hiyo?
Hizi ni sita saba.
Hapo ningekufanyia nini?
Kubwa nne, ndogo
Mimi naona 3 hapo.
Hapo ni tatu, pale kwa mlango tatu.
zingine ziko hapa mbili.
Oh.
Mbili mbili.
Ni tatu na mchindi hapo
6, 7.
saba
Ni ya kanisa zote.
za kanisa, si ya mtu.
Kengele hizi za watu ama ni za kanisa?
Hapo mzee, tusaidie kujibu. Mzee, tusaidie kujibu.
Hizi kengele ni za watu ama ni za kanisa?
Kubali Rais Ruto. Huyo Rais Ruto
Za kanisa.
Kanisa zote. Haya, 7.
mkubali huyo.
Sita.
Ndio ingine
Kengele, hiyo ni ya kanisa.
Hii ni yako.
ya kanisa.
Leta, ya kanisa inakaa kwa madhabahu.
Viti hizi
Vitu za kukomboa hizi tumekomboa.
10 na zetu ni 12.
Zenye zilikuwa tuliwalipia.
poleni sana.
Pia mimi na sita
So zenye ziko zenyu ni ngapi?
12.
Kama
12.
12.
twende.
Yeah.
Meza ngapi mko nazo?
Meza ni hii moja, ndio tunajipanga kutengeneza zingine.
Kitu chochote maybe ni ya kanisa tumeacha. Ile jiko, mko na vyombo. Kuna hizi plates
Vyombo ziko lakini ziko kwa jikoni saa hii zinafanya kazi za kanisa.
ni za kanisa ama ni
Ndio.
Uko nazo? Watu wangapi wameregister hapa?
Hebu leta hiyo.
Sema leta hapa.
Ni watu wangapi mmeregister?
Wewe kama secretary.
Leta nikuangalie.
Ama secretary ni nani? Mnanichanganya bwana.
Tunasaidiana kazi. Tunasaidiana.
Titus na Ibrahim. Huyu ni wa chief, huyu ni
Sio wote
Sasa wa mzee tunagawana kazi. Kama ni kuandikisha watu ya dili na kuchukua hiyo pesa akinipea.
Hakupea.
Ndio kazi isikwame.
Sasa huyu ni senior, senior secretary.
Ndio kazi isikwame. Yeah. Mimi nikikosekana kazi inaendelea.
Ni wangapi wameregister? Niangalie watu wakubwa na watoto ambao wameregister.
Wale wako na kadi.
Wakubwa ni 36 wenye wako na kadi, wenye zingine sijapata bado, lakini pesa zao nakupea saa hii.
Okay, 36 eh?
Yeah.
Na watoto
Watoto niko na 18.
18. So nyinyi mko na watoto wawili wawili.
Nataka kuongeza wengine.
Sasa kama ni watu 36 na watoto ni 18. Hiyo ndio.
Muongeze.
Watakula nini bwana?
Ndio. Kuhani alituombea.
Bwana asifiwe. Yes.
Hao ni wenye wamerejea lakini
Yes. Wako.
Na mwaki karibu.
Haya. Sasa unijibu hii pastor. Tangu ingia hapa kuanzia hiyo June 2025 hadi saa hii, kazi gani mmefanya huku kama pastor? Haya, wewe simamia pastor.
Basi haleluya.
Haya.
Mimi kama nimesimamia pasta tangu niingie hapa yangu iharibike kidogo, nikuwe mgonjwa, nirudi nyumbani. So kwa hivi saa hizi kazi nilifanya tu hapa ni ya kwamba kuhubiria watu. Hiyo idadi yenye mmesikia kwamba watu wameiandikisha, hiyo idadi yenyewe ni idadi mzuri yenye niliwacha hapa ikiwa imepanda na nikaenda nyumbani. So nimekaa nyumbani kwa muda, kwa hivyo ndio nimerudi tu tena ili tupate kuipiga tena. Sina sababu nimewaambia kwamba nilikuja nikaenda nyumbani.
Alienda nyumbani.
So
Bwana asifiwe. So pastor, kwa hiyo miaka ya mhubiri tu injili, analeta watu kwa hekalu la Mwenyezi Mungu.
yeah.
Mungu akusaidie. So is there maybe kuna project yoyote ulianza na mkamaliza?
So project ni ya kwamba tulikuwa tumeelewana na watu wa hii kanisa ya kwamba tunataka tujenge vile mnaona vile kanisa iko, na watu kweli wakaahidi ya kwamba wengine wataleta mawe, wengine wataleta miti, wengine wataleta mabati. Kwa hivyo hiyo project bado tuko nayo, tunaendelea. Kwa hivyo tunaomba kama county na tunaomba tuwahusishe ndani ili tupate kufaulu. Asante.
Asante pastor.
So ninapomalizia tu ni ya kwamba ule mwenye anaingia hiyo project, najua wakati ikifika kupeana mkono wa buriani ama mkono wa kuambiana kwa heri, nitawaacha hiyo project yake yote kwake, ili yeye sasa na ule chifu mwenye atakuwa ameshikana na yeye wafanye nini, wamalize hiyo kazi, si ndio? Na nitakuwa na nyinyi pamoja bado, hata kama nitakuwa nimeenda, nitaendelea kuwasaidia tu, si ndio?
Bwana asifiwe. So pastor anakusaidia. So nitaomba sisi hii bendera imewekwa ile ya assembly ama ni hii ya assembly?
Sasa nitakusaidia na hii na sub county. Mko tuna nini moja pekee yake. Ama
Zote ni mbili, lakini
Nilikuwa nataka ile iletwe na hii toke nje kwanza, ndio tumalizane na ile, alafu
Hiyo iishi nje na hiyo
kwa sababu tunataka nini ishike, ndio tunafanya hata over ya assembly. Tukifanya hiyo tutafanya sub county. Sisi tutasaidiana aje hapo?
Oh, Felix, unaweza tuletea hiyo bendera tuleta, alafu tubadilishe ama tufanye
Pastor ambaye anaingia nitaomba ama akae na wapi mwenye anataka
Akaa hapa. Ah, pastor akuje hapa.
no? Nani?
Pastor huyu akuje hapa.
mwenye anakuja aingie huko.
Na unasema wewe si pastor, una hand over kwa niaba ya ule pastor ambaye alikuwa hapa. Bwana asifiwe. So utamwambia mimi so and so kwa niaba ya pastor ambaye ndiye alikuwa, kuanzia leo tarehe 9 ni mwezi gani? Ni mwezi najua, na hand over hii kanisa kwako, bla bla, kama hivyo. Then atuambie kama anakubali kazi ya Mwenyezi Mungu ama anakataa. Akikubali, watu wataombea, alafu tutakuwa tumemaliza hiyo shughuli.
Wanaweza endelea. Kwa niaba
Wacha kushika.
Ngoja kwanza. Achilia kila kitu.
Wacha tu kwanza. Sasa ongea. Wewe sema mimi,
mimi Ibrahim Odhiambo Wanyuma, kwa niaba ya Pasta wa Siranga Ezekiel Wandera, na mkabidhi pasta anayekuja kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu ili kanisa na kila kitu na washiriki wote, ili apate kuendeleza huduma wa Mwenyezi Mungu siku ya leo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2026.
na wewe unasema namna gani? Nimekubali. Wewe pia unasema mimi Samson nimekubali.
Basi mimi John Ochieng nakubali kufanya kazi ya uchungaji katika assembly ya Siranga. Tangu sasa nimekubali kuwa mchungaji wa.
Wapige makofi alafu. Sasa unaweza shika hiyo sasa. Wewe pia shika.
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hawa ni watumishi wako ambao wamekuwa wakifanya huduma katika kanisa hili Baba la Siranga. Baba, huyu pasta anaondoka na amemkabidhi Pasta Ochieng mamlaka. Baba, wakati huu namkabidhi Pasta Ochieng mamlaka katika kanisa la Siranga.
Ndio.
Baba, inaweza mfuata kwa jina la Yesu pate kuondoa. Shetani muovu ambaye anaweza leta fitina kwa jina la Yesu pate kushinda. Baba, atakapokuwa anafanya huduma umpe uzima na uzidi Baba kufungua njia zake, kwa sababu wewe ni Bwana, kwa uwezo wa Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
So mngoje.
Wewe wachana na bandera. Wachana na bandera.
Wacha bendera ya Nani huwa anabeba hii bendera? Huwa anabebanga bendera hii kwenda kushika ama kuiweka.
Nani? Nirudishe, turudishie.
Ndio anaweka.
Nani?
Nani anabebanga mkaenda kushika?
Yeye ndiye alikuwa anabeba tu bado, but anasaidiana na
Nani ameleta hii bendera kutoka
Felix. Kuja Felix.
So utamwombea. Yeye utamwombea hii bendera. Awe anaibeba hii bendera.
Awe anabeba bendera.
Hata kwa ushuhuda isibaki. Alafu after.
Baba Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi, twakushukuru tangu siku ya leo kwa sababu wewe ndio tegemeo letu.
Ndio. Ndio.
Baba mfalme wa falme, hii Mfalme, tunataka kupatia ndugu ile anapopepea akibeba, Baba upate kumbariki. Mambo mabaya ambayo yanaweza shida ndani ya nyumba yake, Roho Mtakatifu ondoa. Ewe Baba Mwenyezi Mungu, tunajua ya kwamba wewe umefanya hivyo. Asante Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Baba anapopeleka nje, Baba uwe Mungu wake. Anapoibeba na kuishughulikia kila wakati, unasema ni asante. Wacha kanisa hili lisimame juu ya hii bendera, na Baba upate kuibarikia. Katika uwezo wa Roho naomba tutakuamini.
Sawa, leta. Sasa we pastor, leta kwa kiti. Leta huyu pastor penye ulikuwa nakuambia kiti hapa.
Katikati ya hizi mbili. Kamata yeye mkono.
Mata mkono mweke.
Mweke kwa kiti.
Mweke kwa kiti.
Kuanzia leo utakuwa unakaa hapo.
Haya, mweke. Haya, tupige makofi. Asante sana. Mungu akubariki. Thank you.